Sambamba pia tumepiga marufuku hizi faini zinazotokana na kurusha, wanaita kurusha jini. Ukishafika kule unaambiwa si kitu kimerushwa, unaambiwa huko bwana tumerushiwa hapa. Gari nyingine imepigwa matakoni badala ya huku mbele. Sasa tumesema hapana. Kwanza inatupunguzia weledi, inatupunguzia weledi, sababu kama gari inakuja na huko kazini kama kawaida, lazima tu utakuwa unaipiga. Sasa gari hii ambayo unaipiga matakoni, maana yake ndio ile ulikuwa umesinzia, unasikia tu kitu kinaunguruma, unanyanyuka, unakuta hiyo inaenda, alafu unapiga matakoni. Kwa hiyo tumesema hapana, hakuna kurusha majini, na hatuna uhakika kama mfumo wetu wa ile tochi unaingilianaje na simu yako, kuna mfumo gani vinaingiliana, vinasomana. Kwa hiyo lazima tunalifanyia utafiti jambo hilo. Lakini pia kulikuwa na faini zinatozwa bila mwenye gari kuwa na habari. Hili nalo nakubaliana nalo linatokea, na wakati mwingine mnaweza mkasema pengine polisi wanatubambikiza. Nianze na wale ambao wengi hamuendeshi magari yenu, mnaendeshewa labda na mliowaajiri. Kwa hiyo mara nyingi wakipigwa faini hawawaambii, hakwambii. Baadaye anaacha kazi pale au nini, unakuja kugundua baadaye kwamba gari lako kumbe linazo faini na wewe ulikuwa huna habari. Jingine ni lile ambalo unasimamishwa kwamba umefanya kosa, alafu unakuwa mkaidi, unaendelea na safari wakati umefanya kosa. Kwa hiyo gari lako kwa sababu limetambulika, askari wana kila sababu ya kuandikia kosa. Baadaye wewe utasema.